Nimewahi kupigwa mpaka na mwiko wa ugali.
So poa.
Bana, noma sana. Mimi mamangu at first alikuwa amini katika haya mambo.
Mimi naonaga comments za warembo ni nyingi sana pale TikTok, Instagram. Oh, RANYKIDA una macho mazuri. RANYKIDA unacheza vizuri. RANYKIDA naomba niwe wako. RANYKIDA imefika point mpaka mademo anakuja, oh, Kida una geto zuri, naona pale unatoa.
Niliwahi kuumizwa kipindi cha nyuma. Nishapigwa matukio fulani hivi kadhaa. Kwa kuna namna ikawa inanipush away from love. Kwa sasa hivi natafuta mahusiano fulani ambayo yatakuwa very very serious.
Unaniona kwenye skrini yako, mimi naitwa Wisha na leo niko kwenye jengo moja kubwa sana. Hapa bana, hapa naitwa Tanzanite Park na ambapo mkali RANYKIDA kama tunavyomjua kwenye mitandao yake ya TikTok, Instagram, choreographer fulani sana makini. So leo niko na mwanangu RANYKIDA. Bana Kida, mambo vipi?
Bana, kama kawaida Wisha, niko poa mwanangu.
Mzima? Oa kitambo.
Yeah, it's been a long time.
Naona dance class bado inaendelea nini watu shazi.
Yeah, naendelea kuforce. Unajua kila mmoja anapenda kudansi, kwa anataka aje kujitrain, afike anapotarajia kufika.
By the way, hongera sana, unamiliki dance class, wana wanakuja, wana pull up, wana support na nini, so congratulations.
Thank you so much.
Kwa mtu ambaye hajui dance class ya RANYKIDA inapatikana wapi, hebu mwambie kwanza pale.
Bana, dance class ni kila Jumamosi kuanzia saa 4 asubuhi. Location ni Tanzanite Park. Ukifika Tanzanite Park Makumbusho unapanda floor ya 14, kiingilio inakuwa 3000 tu. Yeah man.
Na kuna siku dance class bana inakuaga bure. So mchongo mzima anaenda kwenye akaunti ya RANYKIDA na nini, kaangalie pale. Kuna siku dance class inakuaga bure bana. Hata kama sio bure wewe 3000 itakushinda. Pull up maniga, njoo ujifunze kucheza, sio unaangalia angalia tuko kwenye mitandao ya kijamii na nini. Njoo hapa turuke. Dancing is very easy. Sasa bana, nitakupiga maswali mawili matatu konki, au unasemaje?
Tuondoke.
Swali gani ulitaki?
Mimi nafikiri hamna swali ambalo silitaki. Lolote tuondoke tu. Mimi nipo sawa.
Lolote uko tayari, si ndio?
Yeah.
Sasa RANYKIDA, upo kwenye career ya kudansi sasa hivi una muda gani? Yaani una miaka mingapi?
Mimi nimeanza kudansi 2018. 2018.
Umeanza kudansi wapi?
18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, miaka kama 8 hivi. Lakini kuanza kudance serious. Yaani ile serious, nipo serious na dance, nimeanza kudance 2021 ndo nimeanza kuwa serious na dance baada ya kumaliza form 4. Nimemaliza form 4 2020 nadhani. Kwa 2021 hapo ndo nikawa serious.
Wazazi wanakuwa wanaleta mitikasi fulani hivi kama mtoto akidansi, akiimba, akiwa anafanya madude fulani fulani ama video, waga kama wanaleta noma fulani. Wewe hujawahi kuletewa noma na mama, baba?
Nimewahi kupigwa mpaka na mwiko wa ugali.
So poa.
Bana, noma sana. Mimi mamangu at first alikuwa amini katika haya mambo. Kwa mimi nilikuwa namdanganya naenda kusoma, si unajua ile kigeto geto sekondari, naenda kusoma geto na wanangu, kumbe naenda kwenye mashindano usiku klabu. Kwa hiyo kuna shoga yake mama akaonaga, akaona nimeua, sasa alienda kwa wei ya kumsifia. Bana, mtoto wako kumbe anajua kucheza, unajua. Lini umemuona wapi? Nimemuona klabu jana usiku, klabu, afu mimi nimemwaga naenda kusoma. Kwa hiyo nimetoka ile klabu usiku, nimepita geto kwa wanangu, tumevaa uniform, tumeenda skuli, after skuli nimerudi home. Yaani salamu kwanza nikakoswa na mwiko. Bah! Kwa bi mkubwa akanipiga stop, ila kuna mashindano sasa nikaja kushinda. Nakumbuka nilishindaga 300,000, nilimpa bi mkubwa, nilimpa 200,000, mimi nikabaki na 100,000. Alafu kwa miaka ile pale 200,000 ni hela nyingi sana. Kwa hiyo toka kipindi hicho saluti, yani baraka nyingi kwa bi mkubwa. Mpaka leo yani mimi ndo naweza nikasema ni supporter wangu mkubwa sana kwa saidia. Yeah.
So tukiangalia back in the days career ya kudansi ilikuwaga haina watu wengi. Mimi nataka kujua zamani hizo, wewe nani alikupush kuingia kwenye kudansi?
Alinipush kuingia kwenye dance. Mimi nadhani mimi nilikuwa ni fan mkubwa sana wa Kida the Great. Kida the Great nadhani na akina Shimateo Fiction ni madansa wa nje. Yeah. Kwa mimi kwa Tanzania maybe, kwa Tanzania mimi dansa naweza nikasema dansa mimi ambayo ameni inspire issue za dance kwa Tanzania naweza nikasema ni Mose Iyobo na Msami kwa miaka ile pale. Yeah.
Jina lako kamili kama sikosei ni Imran. Ilikuwaje RANYKIDA?
RANYKIDA imetokana na mashindano ambayo nimekwambia niliwahi kushinda. Yale mashindano yalikuwa yanaitwa King of Dance. Kwa ile King of Dance mimi sija copy jina kwa Kida the Great, sawa eh? Ile King of Dance ukifupisha inakuwa Kida. Kwa hiyo maana yake nilivyoshinda yale mashindano, ile King of Dance nikaifupisha, alafu Rani imetoka kwenye jina langu Imrani. Kwa hiyo ile Rani ipo mwisho, alafu nikaunganisha na Kida.
Ah, oya, bonge moja la jina mwanangu.
Unaona eh?
So poa. Sasa RANYKIDA, kwenye bio nyingi za madansa tunaonaga pale wanaandika dancer afu kwa chini yake choreographer. Tukija kwenye maana ya halisi ya dancer ni mtu ambaye ana dance na nini. Tukija kwenye maana ya choreographer ni mtu ambaye ana create ideas kwa ajili ya kudansi na kufundisha wengine. Si ndio hivyo eh?
Ndio.
Niko sahihi, right?
Upo sahihi.
So kwenye kudansi na kwenye choreographer nataka kujua kuna tofauti, like mtu anaweza kawa dancer na asiwe choreographer.
Ndio.
Kabisa kwa asilimia nyingi, kwa sababu kuna dansa ambaye hawezi kutunga step. Unapokuwa choreographer manake ni dance choreographer, mtu ambaye anatengeneza zile step akawafundisha wengine, au yani nadhani utakuwa umeshanielewa. Kwa hiyo kuna madansa ambaye hawezi kutengeneza step, manake mimi nikufundishe wewe ucheze shughuli iishe. Ila kuwa choreographer ni mtu ambaye unaweza kusikiliza nyimbo, ukaona kwenye ile beat nataka nifanye hivi, ili neno inabidi ucheze maneno fulani hivyo, ndio unakuwa choreographer. Kwa most of them ni madansa, sio ma choreographer. Yeah.
So far RANYKIDA umeshatengeneza dance moves nyingi sana ambazo zinaigwa na watu na nini, unafundisha kwenye dance class yako. Ni ngoma gani ambayo ulitengenezeaga dance moves alafu zikaondoka kinoma noma, yani zile style zikaigwa na nini hadi ukasema ah, oya style yangu so poa?
Mimi nimewahi kutengeneza International DC ambayo imechezwa na madansa wote wakubwa wa nje. Na hii ni ile nyimbo ya Tekita ile. Nadhani utakuwa umeiona ile pale. Yeah, ile ndio choreography yangu ya kwanza ambayo imeenda international. Lakini DC za hapa ndani tu ya Tanzania ambazo zinaishi Tanzania ni nyingi sana. Ila kubwa kuliko zote ni hiyo DC ya Tekita ambayo nilitengeneza, ambayo hiyo DC imechezwa na international dancer wote. Yeah.
Nilikuwa naona pale kina Gracino, kina Selinukam, kina watu gani from Nigeria wameicheza so poa.
Yeah, ilienda sana hiyo.
How does that feel?
Kwanza mimi sikutegemeaga itaenda. Unajua kitu ambacho kinaenda unakuwa huja expect kwamba kitaenda. Kwa hiyo nilijisikia poa sana kwa sababu nilitengeneza ile DC, video yangu ikaenda viral Africa kama mwezi fulani hivi ndo wakaanza kufanya. Kwa hiyo nilikuwa very very proud. Yeah.
So far so good. Kuna mtu anakuonaga tu TikTok, Instagram afu anakuchukulia poa huyu dancer fulani, hebu ambie kwanza una tuzo ngapi?
Mimi mpaka muda huu nadhani na tuzo 4. Na niko nominated kwenye tuzo kubwa ambayo ni International Award, inaitwa Zikomo Award. Hiyo tuzo nipo nominated na madansa wakubwa wa Tanzania like Mose Iyobo, Angel Nyigu, ya Shurei. Ya nadhani kwa Tanzania tumekuwa nominated madansa watatu, nadhani ni mimi, Ashurei, Angel Nyigu na Mose Iyobo wanne. Yeah. Kwa mimi kwa upande wangu hiyo ni big step kwa sababu nimekuwa nominated na dancer ambaye alikuwa alikuwa ni role model wangu back years. Kwa maana yake kwa side yangu mimi ni moja kati ya hatua kubwa sana ambazo naweza kusema nimepiga kutokana na kwamba nimekuwa nominated kwenye tuzo moja na dancer ambaye alikuwa ni role model wangu. Nadhani unaweza kaelewa wewe unaniangalia hapo. Yaani mtu ambaye alikuwa anakuinspire ufanye dance, alafu uje kushindanishwa naye sasa. So naelewa hiyo na how it feels. Even Angel Nyigu ni one of my inspiration. Unajua kwa wote ambao walikuwa wanani-inspire back days nimekutana nao kwenye shindano moja. Yeah.
So hapa kuna Angel Nyigu, hapa kuna Ashurei. Chagua moja hapo unaenda wapi?
Hapo mimi direct naweza kaenda kwa Angel Nyigu kutokana na kwamba Angel Nyigu mimi Ashurei, subiri nikupe story, sawa eh? Ashurei mimi tulikuwa tuna back days tulikuwa tunaenda kujifunza wote kwenye class ya Angel Nyigu. Ushanielewa? Yeah. Kwa hiyo even Ashurei na Angel Nyigu sasa hivi wanaweza kawa na wana compare sana. Lakini mimi kwa upande wangu naweza nikadondoka kwa Angel Nyigu kutokana na kwamba Angel Nyigu alikuwa inspiration yangu. Ashurei ni familia yangu kabisa, I appreciate her. Yeye mwenyewe anajua. Lakini tukizungumzia kwamba nipo upande gani, kwa naweza nikasema kwa Angel Nyigu kwa sababu nyingi. Kwa sababu Angel Nyigu alikuwa my inspiration, pia niliwahi kujifunza kupitia yeye kwenye klasi yake. Sio, unaelewa? Yeah.
So far umecheza kwenye ngoma kama mbili hivi za Bwana Simba la Masimba Dangote kama sikosei, right?
Yeah, sure.
Nyimbo moja ya mwisho hapa ulituchapa na sasampa moja kubwa sana. Hapo hivi uwaga unajisikiaje yani kuwa one among the dancers ambao wanashirikiana na Diamondplatnumz?
Mimi naweza nikafikiri kwa upande wangu ni najisikia vizuri zaidi, lakini najua mama yangu atakuwa very proud kuliko mimi ninavyokuwa very proud. Kwa hiyo mama yangu, kwa sababu Diamondplatnumz ni moja kati ya wasanii ambao mama yangu anawapenda toka mimi nipo mdogo na kuwa naona ni bi mkubwa anamkubali Diamond. Sasa imagine leo hii anaona anacheza kwenye nyimbo ya Diamond. How atafeel? Kwa hiyo nadhani mama yangu yuko proud kuliko hata mimi kucheza kwenye nyimbo ya Diamond. Yeah. Kwa upande wangu mimi nipo very very proud kwa sababu ilikuwa moja katika my biggest dream. Yeah. Na nadhani naweza nikawa nimeichukua ile dream yangu moja ambayo nilikuwa na wish miaka ya nyuma. Kuna dream yangu nyingine ambayo bado ni kubwa sana. Hiyo inshallah tutaifikia pia kama ambavyo tumefikia hizi.
Okay.
Yeah.
Sasa mimi naonaga comments za warembo ni nyingi sana pale TikTok, Instagram. Oh, RANYKIDA una macho mazuri, RANYKIDA unacheza vizuri, RANYKIDA naomba niwe wako. RANYKIDA imefika point mpaka mademo anakuja, oh, Kida una geto zuri, naona pale unatuonyesha onyesha geto lako nini.
Ile pale mimi sina decorate tu chumba changu kwa mimi nina vipaji vingi. Ukiachana na kuwa dancer mimi na idea ambayo nikiangalia kitu naona hapa nipaweke kimuonekano fulani patavutia. Yeah, that's why nimepost, sikupost for show off. Nilipost kuonyesha kwamba bana, apart from dancing nina talent nyingine hii hapa. Yeah.
Tusiende kwenye geto. Swali langu liko pale. Warembo wana comment sana. Oh, Kida hivi, Kida vile, Kida hivi. Nataka uambie leo wachumba kama jimbo liko wazi au una mahusiano bro.
Mimi sina mahusiano, to be honest. For now, yeah.
Serious?
That's true story. Niliwahi kuumizwa kipindi cha nyuma.
Nishapigwa matukio fulani hivi kadhaa. Kwa kuna namna ikawa inanipush away from love. Kwa sasa hivi natafuta mahusiano fulani ambayo yatakuwa very very serious. Ambayo hayo mahusiano nikiyapata ambayo yatakuwa serious, mimi mwenyewe nita introduce. Mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kuya introduce. Kwa hiyo kama nitapata mahusiano serious, mtaona nyewe wenyewe nimeyapost. Kwa hata mzee hata na wasiwasi, lakini for now sina mahusiano, maana sijapost chochote. Yeah.
Hapa umetuchapa na kitu kimoja kwamba oya, back in the days ushai kupigwa matukio ya kutosha sana kwenye mapenzi sana. Nataka utoe experience hapa kwa vijana, yani tukio moja ambalo ulisema mimi hapa mapenzi bye bye jamani.